Anasema mapepo yametoka kwa sababu mtu amemwona ni wa thamani kuliko nguruwe 2,000, ambazo nguruwe mmoja 200,000, tunapata milioni ngapi hapo? Milioni 4 kamili. Sasa milioni 4 si maisha ya mtu hayo? Si mtaji wa mtu? Sasa Yesu anasema kwa jina la Yesu pepo toka. Pepo linasema sisi hatuendi popote, bora tukakae kwa nguruwe ya Yesu. Nguruwe akasema sisi wala hatupotelee, tukazame kule kwenye maji, tukafie kwenye maji yaishi kabisa. Hiki kitu sio kizuri. Haya mapepo sio kujivunia kuwa nayo mwilini, yamekataliwa hata na nguruwe. Nguruwe hawajataka, walitamani, waliamini bora tukafe. Sasa kinachokuja tumeona baada ya pale, hawa wachungaji nao wamepata hasira. Kwanza tangazo lilienea na watu walitoka wote, walikuja kwa pamoja kuja kushangaa miujiza ambayo Yesu anaifanya ya mtu ambaye wamemkatia tamaa. Ndugu zako wanaweza kukukatia tamaa kwa sababu ya mapito unayopita, kwa sababu ya hali unayopita, wakakukatia tamaa. Lakini Yesu hajakukatia tamaa, anakuona wewe ni wa thamani katika mazingira hayo hayo. Wewe ndio hujajielewa, wewe hujakaa kwenye nafasi yako, wewe umejikatia tamaa bila sababu. Yesu anasema wewe ni wa thamani, uwe kichaa, uwe mzima, wewe madamu unaitwa mwanadamu. Yesu anasema wewe ni wa thamani, hata kama watu hawakuoni wa thamani, lakini yeye anakuona wa thamani. Kama Yesu ananiona wa thamani na watu hawanioni wa thamani, nitamfuata nani sasa? Itabidi nimfuate huyu anayenijali, ambaye ni Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo nguruwe sasa wameshaingia na wameshazama kwenye bahari, na mapepo yamefia mle na nguruwe zimefia mle. Wakaona nguruwe zinaelea juu. Wale wachungaji wametoka, wamemchukia Yesu. Ndio maana mtu akiombewa hali yake ya zamani iliyokuwa ikimtesa akaja kuonekana amekuwa mzima. Unaweza ukaona watu hawana mpango na wewe, wala hawakusifii kwa sababu umefunguliwa. Chuki shetani anapanda. Yaani wakati ulikuwa unateseka, unavyovipokea pale vinakumaliza. Lakini Yesu akaja akuongea maneno mengi, na ndiye tunayemhubiri asubuhi ya leo, ndiye tunayesema habari zake, na sisi ni mashahidi, amekwisha kututendea katika familia zetu. Tusingekuwa na ujasiri wa kusimama mbele yenu na kuzungumza habari za Yesu kama hakuwahi kufanya chochote katika maisha yetu. Amefanya mengi, ametusaidia magumu yasiyowezekana, na tumekuwa wazima, na leo tuko hapa kama ushahidi kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wakubali, wakataa, Yesu ni Bwana, huwa habadiliki. Sasa alipotoka kwa huyu mwenye mapepo pale pale akapona. Nguruwe zinahangaika na mzigo wake kule, nguruwe zinagalauka kwenye maji kule. Yeye akamsogelea Yesu karibu, akavuliwa uchafu wote aliokuwa nao, akavalishwa mavazi mapya. Biblia inasema somo, akawa mtu mwenye nguvu. Waliotoka kule, najua kilichofanya watu waje ni baada ya wale wachunga nguruwe kwenda kutangaza vijijini. Yesu akatoka akawasubiria mkutano unakuja, wakaja wakamuona pale. Walipomuona Yesu amekaa pale, wakabaki wakashangaa, hivi Yesu ndio huyu ndio aliyefanya maajabu haya? Wakamfurahia. Lakini wachungaji wakasema, sisi milioni 4 zimepotea, nani atatulipa? Kibinadamu huyu mtu hakuwa na thamani kama hizi nguruwe zilivyokuwa na pesa nyingi. Kwanza alishakuwa kichaa, alikuwa na haja gani? Ndugu alishampotezea, walishamsahau kwenye makaburi kule. Sasa wachungaji hao wanaochunga nguruwe wanashangaa, Yesu amekuja kumtafutia nini huyu mpaka anatutia hasara? Yesu huwa anamtafuta mtu ambaye kasahaulika. Yesu huwa ana tabia ya mtu ambaye amepita na hakuwahi kupata msaada. Yesu anatoa msaada bure. Hakuna misaada ambayo tunaweza kupewa na wanadamu. Yesu peke yake ndiye mwenye msaada. Wakamkasirikia Yesu. Walipomkasirikia wakaondoka. Sasa ndio inaundwa nye njama kwamba huyu Yesu sio mzuri, amekuja ametutia hasara.
Bilioni zetu zimepotea, tumepata hasara. Nataka kusema na wewe mtu wa Mungu asubuhi ya leo, kuna vitu Mungu amefanya katika maisha yako baada ya kuokoka kuwa Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kuna wengine walikufukuza nyumbani, kuna wengine hawakutaka hata kushiriki na wewe vitu vya familia. Kuna mwingine kabisa kwenye familia aliondolewa, lakini ni kwa sababu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alipoingia ndani ya maisha yake, watu wakakasirika. Unapookoka na kusimama kiroho, watu wanakasirika. Maajenti na mawakala wanaokufuatilia kwa ajili ya kukutesa, wakisikia ameanza ibada, wanaanza kukasirika. Nani kamwambia tena aende kanisani? Na sisi tunaingia kwake tunachukua chuma ulete, kwake tunachukua pesa za bure, kwake tunamchanganya, tunabandika maoma ya bure. Wakati mwingine unaumwa, unaenda hospitali, unaenda hospitali, kumbe sio hospitali. Kuna wale wanaochukua hela kwa njia ya isiyoeleweka. Unakuta unakusanya pesa, hakuna kinachofanyika. Homa zinapotokea.